Kwa majina ni mhifadhi daraja la kwanza Herman Baltazar Mtei, ni mhifadhi katika hifadhi ya taifa ya Mikumi na ni kaimu mkuu wa hifadhi ya taifa Mikumi. Leo tarehe 10 mwezi wa kwanza 2022 majira saa 1 kumetokea ajali katika eneo hili la hifadhi, ambapo ajali hii imemhusisha dereva kwa jina la Thobias Festo Mbilinyi akiwa anaendesha gari T995 DLF Toyota Kari, ambapo katika ajali hii huyu dereva alikuwa ametokea Dar kuelekea Kilombero, na alipofika katika eneo hili alipata ajali ya kugonga nyati wawili ambao wamekufa, na dereva huyu alipata majeraha makubwa. Na baada ya hifadhi kupata taarifa, hifadhi tuliweza kufika eneo hili na tuliweza kumchukua dereva na kumfikisha katika hospitali ya Kizito iliyopo katika mji mdogo wa Mikumi. Na tulipofika Mikumi hospitali pale, basi aliweza kuandikiwa rufaa ya kuelekea katika hospitali ya Morogoro. Dereva huyu kwa kweli amepata majeraha makubwa, na taarifa hizi vile vile kama hifadhi tumeweza kufikisha katika kituo cha polisi, na baada ya hapo tuliweza kutoa gari na kulipeleka katika kituo hiki kidogo cha polisi cha Mikumi. Kwa hiyo kwa dereva huyu aliyesababisha hii ajali, kwa makosa haya atapigwa faini ya hao nyati wawili waliowaua, faini ya kusababisha ajali ndani ya hifadhi, faini ya kuchafua mazingira na faini ya kuendesha gari kwa mwendo kasi. Kwa hiyo jumla ya faini zote zitakaribia milioni 9,040,000 fedha za Kitanzania. Mimi nipende kuwaasa Watanzania kwamba hili ni eneo la hifadhi, ni eneo lilohifadhiwa, na barabara hii kuna alama za tahadhari. Hata ukiangalia eneo hili pata ajali, tuna kibao cha spidi ya 50, lakini mbele tena tuna kibao kinachoonyesha kwamba mbele kuna daraja. Kwa hiyo ni eneo hatarishi. Kwa hiyo ni waasi wa Tanzania wanapopita katika eneo la hifadhi ya taifa Mikumi, basi wafuate alama zilizoko barabarani.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.